Tekniki walitumia ni ya kiintelijensia. Walifanyaje? Yani hii sasa walitumia kuingia Ikulu, jinsi walivyoingia Ikulu. Kwanza walikuwa tayari washapeana kodi na majina ya vikundi. Labda say kikundi S, kikundi D, kikundi nini, kikundi nini, kikundi nini. Lakini tayari walikuwa na code language walizokuwa wanazitumia. Kwa hiyo unaangalia kwa mfano pale Magogoni, pale Ikulu ya pale Magogoni. Kiuhalisia nikiangalia ramani yake pale kuna milango mingapi? Kuna barabara ukitokea Kivukoni, ukitokea kule nani kule wanapouzauza samaki kule kuna njia, lakini sasa hivi ile njia ya baharini wameifunga. Tunapigia njia ya mbele. Ukitokea kule Kivukoni, haya ukitokea pale kama unatokea chuo cha FM na ukiwa unatokea kama unatokea huku Upanga huku. Almost pale kuna njia tatu za kuingia pale. Sasa sisi tayari huko, yani tumeshakuja huko, tumeshalianzisha. Sasa tunakuja jamani, leo ni siku ya kuingia Ikulu. Kumbuka maandamano yalikuwa sio siku moja. Waishapambana sasa sana huko. Sasa wale askari wameenda kuweka hitimisho lao ni pale Ikulu, yani kwa vyovyote vile waandamanaji hawatakiwi kuingia Ikulu. Huko kote wameshatushindwa, tumeshawashinda kote huko. Kwa sababu washajiorganize wako wengi. Kwa huko sehemu sijui za wapi tumeshatoka Makariakoo huko Magomeni pote tumeshapita, tushachoma. Yani nishakuwa ni vurugu vurugu vurugu. Sasa hivi tunaelekea Ikulu. Kwa kule Ikulu akaweka ulinzi mkali sana ili watu tusiweze kuingia Ikulu. Ndio akatumia hii technique ya kufanya juu chini intelligence yao ifeli, ndio alitumia hivi. Kwa waandamanaji walitumia mbinu ya swarming. Hii swarming nimewaelezea, jamaa walitokea kama nyuki. Walitokea vipi kama nyuki? Kabla hawajafika Ikulu tayari, kumbukeni kule kama tunavyosema kama Discord au sehemu ambayo kwa sehemu yao ya siri, chumba chao cha siri, walikuwa wameshajipa magrupu, kwa washajipa majina na kila mtu alikuwa ashajua kwamba naingiaje ingiaje, washapeana language code, kwa tumeshaelewa. Kwa tushaambiana baba, tukifika pale kundi namba fulani mtaanza hivi. Kwa mfano kwa hii njia ambayo inatokea Ocean Road, kundi namba fulani mtaanza pale. Wakati tunaanza huku tunajua wale pale maana askari sio wengi, watakaa kama wanne watano. Wakiona labda ni sehemu ile ndo waandamanaji wametokea, wapo waandamanaji 50, 60, 70. Lazima kuna wengine wa kutokea pale FM watasogea kule, watajua labda waandamanaji wametokea kule. Kumbe wakati wanasogelea kule, kundi F linatokea ile njia ya FM pale kudadeki. Tayari wale askari wanaanza kung'ang'aa macho. Kundi lingine huko wakati wanapambana na hawa huko, wana kundi lingine linakuja kule. Hawawezi kufanya maamuzi ya haraka kwenda kuzuia kule, au wakati wanaenda tayari kundi Z linatokea kule Kivukoni linakuja. Hawa jamaa wakajikuta wamewaweza askari kirahisi sana kuingia pale Ikulu. Simple and clear, baada ya kuorganize. Sijui kama mmenielewa vizuri wazee. Sijui kama mmenielewa vizuri. Sasa baada ya hayo yote kufanikiwa, baada ya hayo yote kuyaweza, ndio ikaja namba ya 5, the last order. The last order. Wazee, ambush, the last order. The last, tunaposema the last order, hii the last order ilitolewa hata hapa Tanzania. Mo 29 kama mnakumbuka, sitaki kumtaja jina, kiongozi mmoja wa polisi aliongea kwenye vyombo vya habari akasema ikifika saa 12 jioni watu wote wawepo ndani. Pale ilikuwa ishatolewa ile, ndio tunasema the last order. The last order ni pale mtu anaongea kwamba sasa tunaenda kuua. Kwa hiyo mnakumbuka saa 10 ile siku Mo 29 waliongea, yule jamaa sijui nani, sitaki kumtaja jina huyo polisi, sijui ni kamanda gani, alisema saa 12 kila mtu awepo ndani, ukiwa uko nje kitakachokukuta usilalamike. Hiyo ndio the last order ambayo huyu rais wao wa Sri Lanka Gotabaya aliifanya. Alivyoona sasa hawa jamaa wameshazidi, askari wameshazidiwa, dakika za mwisho Gotabaya akataka kutoa amri shoot to kill itolewe, shoot to kill. Hapa Tanzania waliitoa hiyo kauli bila hata huruma wazee. Yaani mtu hata kutufikiria, akufikiria raia, akatoa the last order shoot to kill. Wakaanza kutuua. Wakaanza kutuua, askari wakatusaliti, wanajeshi wakatusaliti. Hii kauli wakabeba nayo, wakaanza kutuua. Kwa hiyo huyu rais Gotabaya alitaka kutoa the last order kwamba watu wauliwe, shoot to kill.
Sasa kutokana na vile vitu ambavyo hawa jamaa walikuwa wamesha viandaa kwa mapolisi, kwa askari, washawatengenezea urafiki, wameshawaonesha kwamba shida tunazopitia hata nyie polisi mnapitia na nyie ni raia kama sisi. Kwa wakati huu Rais Gotabaya anatoa hiyo kauli, kuna viongozi wa kijeshi wakampinga, wale makamanda wa juu wakasita kutoa hiyo, kwa sababu unajua askari wanaishi kwa kanuni na kwa yani yule kiongozi wao mkubwa anayewazidi akitoa kauli, yani haijalishi ni mbaya au nzuri, unatakiwa ufanye. Kwa hiyo hawa makamanda wa juu wangetoa tu wa Sri Lanka wangetoa tu nani kwamba pigeni, kwa jamaa wangeweza kuwamiminia risasi pa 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 pa. Yani wanamimina risasi huku roho zinawauma, ndo kama walivyotufanyia sisi, roho zinawauma, lakini kwa sababu lazima watie sheria wakawa wanatupiga sana, wanatupiga sana. Kwa hiyo hawa jamaa kwa sababu walikuwa tayari wameshawatengeneza vizuri sana, vizuri sana, askari washawafanya marafiki, hiki kitu kilishindikana. Makamanda wa jeshi wale wa juu walisita kutoa hiyo kauli, waliona kuwa rais tayari ameshapoteza uhalali wake. Kwa hiyo hata hapa mwezi 29 waliona kabisa kwamba rais ameshapoteza uhalali wa kuwa rais, hakuna aliyempigia kura. Watu tumeingia barabarani. Kwa hiyo walijua kabisa huyu jamaa huyu mama Chura Kiziwi ameshapoteza uhalali, lakini wakaamua tu kuvaa roho mbaya, kuvaa roho ya ushetani, kuvaa nyuso za ukatili, wakaamua kuua ndugu zetu, wakaamua kuua ndugu zetu mwezi 29 wazee. Yaani kumbukaga yale matukio aga naumia sana wazee. Mimi mwenyewe nimeponea bahati yani. Ponea bahati. Kwa hawa jamaa badala ya kuwapiga risasi wananchi, baada ya kuwa Rais Gotabaya ameshatoa ile last order shoot to kill ili kutetea urais wake, jeshi liliamua kufanya tactical retreat. Tactical retreat. Tunaposema tactical retreat ni kwamba hawa jamaa yani ile kutokuamua kufanya maamuzi yani kimkakati. Yeah. Kutoamua kufanya maamuzi kimkakati. Yani baada ya kuwa ameshapewa ile nani na rais, lakini wakaamua kutumia mbinu ya kimkakati kurudi nyuma. Yani walitumia tekniki, mbinu zao za kijeshi kufanya kwamba raia wamewashinda, hawawezi kuwa raia wote. Ndio hizi zinaitwa tactical retreat. Waliamua kurudi nyuma kimkakati. Wanaporudi nyuma kimkakati ni kwamba jeshi liliamua kutengeneza nani saikolojia kusema kwamba hawawezi kuwa raia kwa staili fulani walioitumia. Kwa walifanya vipi? Cha kwanza kwanza hawakutaka kutekeleza hiyo nani order ya shoot to kill. Walichokifanya wenyewe walimchukua rais wakampandisha meli ya kijeshi ili kumuokoa asiuawe na umati. Unaona tekniki walioitumia? Unaona tekniki, yani walifanya kama vile wanataka kumsaidia rais kwamba bana, tunaona hapa ili kabla tuanze kutekeleza lazima kwanza wewe tukuondoe ili eneo, kwa sababu hawa wanaweza wakaja kwa bahati mbaya wakakupata wakakuua. Kwa hiyo rais akaelewa huo mtego. Walivyosaini walivyoelewa huo mtego, rais akakubali, wakampandisha. Kumbe hapo jamaa ndo wanamtoa sasa kwenye madaraka. Wakampandisha meli ya kijeshi, wakamwambia tunataka tukuokoe. Hii ndio inaita tactical retreat. Yani walitumia mbinu ya kimkakati kukataa ile last order ya shoot to kill. Kwa hiyo walichofanya wakamtoa rais, alafu wenyewe wanajua walivyotumia mbinu zao au kauli zao, hawa viongozi wa juu walivyotumia kauli zao kuambia hawa askari wasipige wananchi, wawachie waingie Ikulu. Kwa wakaruhusu wananchi kuchukua majengo yote ya serikali kuvuruga vuruga. Hawa jamaa wakaingia mpaka Ikulu. Mpaka Ikulu wakavuruga na nini na nini na nini na nini na nini. Na hilo ndio hitimisho la hiyo ambushi. Sasa ndio hiyo wale waandamanaji, wakati waandamanaji wanashangilia ndani ya chumba, nafikiri wengi mnakumbuka hivyo vitu mliviona wazee, walienda wakapiga picha, waka swimming kule, wachezea, wakaingia kwenye kitanda cha rais, bonge la kitanda mzee, kitanda likubwa hata watu 10 mnalala. Wakajirusha kule, wakafanyaje wakafanyaje fanyaje, lakini hapo tayari rais yuko wapi? Rais yupo katikati ya bahari ya Hindi. Yani jamaa walitumia tekniki moja nzuri sana, yani kama vile rais wanaomba bana, hebu ngoja tukusogeze mbali kidogo, ili hawa jamaa kumbe ndo wanavompoteza hivyo. Kumbe ndo wanavompoteza hivyo. Kwa unakuta jamaa wakampoteza taratibu, wakampoteza taratibu, taratibu, taratibu.
Tayari jamaa ndio ikawa nchi imeshachukuliwa hivyo, jamaa ishatolewa uongozi. Mwisho wa siku jamaa wakachukua nchi yao, yani kirahisi sana, kimkakati. Yaani mimi nikiona jinsi wenzetu walivyofanikiwa, roho inaniuma sana huku kwetu. Kwa nini? Lakini naamini tunaenda sehemu nzuri. Naamini tunaenda sehemu nzuri. Kwa ndugu zangu, Sri Lanka tumemalizia hapo. Sri Lanka tumemalizia hapo mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi naamini kuna watu mmeshajifunza kitu. Yaani bwana Patrice, tukianza mkakati wetu hatutotumia nguvu sana ndugu yangu. Yaani tutapoanza mkakati wetu wa kupata sasa watu real ambao tunaweza tukafanya hii kazi. Na mimi nashukuru Mungu, Patrice wewe ni shahidi, kuna watu wanakutafuta. Tena jamani, watu wanaotutafuta ni watu makini kinoma yani. Hamwezi kuwazania. Yaani mpaka tunashangaa hivi tunavyovifanya hapa basi, yani wanaotusikiza hapo ni watu wa maana. Oya.
Sio poa.
Sio poa mzee, unajua nikiongea hivi alafu nikiangalia jinsi watu wanavotu maneno ambayo tunayapata kwa inbox, alafu watu makini tukiwaangalia hivi tunashangaa. Oya.
Yeah.
Tunapata nguvu. Tunakuomba yani hiki kitu kwa vyovyote vile kitafanikiwa tu. Kumbe jamani, niwaambieni hizi live kuna watu muhimu sana hamjui tu. Yaani kuna watu muhimu sana lakini wanakuja wanasikiliza, wanaona hii live inaongea hapa hamna kitu hapa, wanaondoka. Lakini tunamshukuru Mungu hatujisifii. Toka mimi na Patrice tumeanza hii issue yetu ya darasa na kuelezea hivi vitu, imetufanya tukutane na watu ambao wako very sensitive, ambao tunaweza tukafanya kitu na kikafanikiwa, tukaorganize kitu tukafanikiwa. Kwa hiyo niendelee kuwakumbusha hizi sio story tu. Hizi sio story tu, lakini ni mojawapo ya mkakati kabla hatujaanza action. Ni mojawapo ya mkakati kabla hatujaanza action. Kwa mpaka sasa hivi ndugu zanguni, tumemalizia hapo darasa letu la Sri Lanka. Nikiwa kama
Mtangazaji kutoka kwa PFD.
Sri Lanka tumemalizia hapo. Umeona jinsi ambavyo ndugu zanguni vitu watu walivyofanya, vitu ambavyo watu walivyovifanya. Yaani unasoma kitu mpaka mwenyewe unasikia moyo wako unakwambia, ah, we wapi, lazima nifanye hiki kitu. Lazima nifanye. Yaani unasikia kabisa lazima, kumbe tunaweza. Hebu just imagine kitu kama hiyo issue ya kupiga masufuria. Tukijiorganize vizuri hapa tukapeleka na nini, tunashindwa kupiga. Yaani sio maandamano au tunatengeneza taharuki, yani tunaanza kuwakamata kisaikolojia viongozi. Mbamba mbamba mikele, tunashindwa kupiga maoni barabarani. Kwa hiki kitu mnaweza mkaona lazima kiratibiwe. Sio porojo porojo tu, kelele kelele, no. Wenzetu wanaenda kimipango. Kwa hiyo ndugu zanguni, hii ni tumepiga nchi ya pili. Nashindwa kusema nitaingia nchi gani kesho, lakini kwenye mida kesho kama mida ya saa 4 saa 5 nitafungua live kwa ambao watakuwepo ili niwape taarifa, lakini darasa litakuwepo. Sema nitatoa taarifa kwamba nitaingia nchi gani. Kwa nataka nipige Misri, nitaangalia, lakini kwa sababu Misri sikuona ambush yao kama ni kalikali, kwa hiyo nitajitahidi kuangalia tena nchi nyingine fasta fasta katika vitu ambavyo nchi ambayo nimeshaziandaa, nitaangalia ambao walifanya ambush ya kueleweka kali, afu nitakuja nayo. Kwa hiyo kesho tutakuwa tuna darasa. Tukimaliza hiyo nchi ya tatu tutakuja na maoni sasa, tutaanza kuwasikiliza ambao wametufuatilia. Je, kuna haja ya kuongeza tena nchi zingine mbili au paka tatu? Tuendelee kula darasa, tuongeze nchi zingine tatu, tuvizoe kama nchi sita hivi saba, au tuanze mipango yetu taratibu. Kwa hiyo katika hayo maamuzi ndugu zangu, ni tusifanye kwa muhemko tu kwa sababu tumesha no. Kuna vitu tofauti tofauti hapa. Lazima huu muda ambao naendeleza kusimulia hizi story na wewe udili na akili yako kwamba unaweza kufanya hichi, utajikuta taratibu moyo wako unakwambia hichi kinawezekana, hiki nitafanya hivi, nitafanya hivi. Ni kama sisi tayari tushaanza kukutana na watu ambao wako very smart, ambao tunaweza tukakamilika, kwa sababu kuna maswali nilikuwa nayakuta hivi, PFD kweli huo mpango unaweza kukamilika? Mbona naona kama hii mipango sometime inahitaji sana to invest. Lazima mifuko iwe hivi. Ya, hawa watu wapo, mimi nawaambieni hawa watu wapo. Hivyo vitu vidogo sana. Hivyo vitu vidogo sana, lakini ni lazima tuwe real. Lazima uwe kweli uko tayari kufanya hicho kitu. Hawa watu wapo wakusaidia hivi vitu, wapo.
Ila watu wengine hawawezi kuona hapa live, sijui wapande, wanatusikiliza tu. Alafu wanaona kweli hawa madogo mbona kama wanaeleweka hivi. Alafu wenye kazi yao ni hivyo, kusupport vile vitu viweze kufanyika, vitendea kazi vipatikane. Lakini hauwezi kuwa na vitendea kazi wakati huna watu kazi. Huna watu ambao unawaamini, haiwezekani. Lazima uwe na watu ambao unawaamini. Na mpaka sasa hivi nashukuru Mungu, hata kabla tujaanza mkakati, lakini kuna watu tayari nishaanza kuwaamini taratibu, jinsi ambavyo tunavyowasiliana, jinsi ambavyo mtu anakufuata inbox, taratibu mnakuta unaongea na mtu, mnachati na mtu, mnaenda tu, yaani tunafahamiana taratibu taratibu. Kwa hiyo naona kabisa hichi kitu kinaenda kufanikiwa. Kwa ndugu zangu, niseme asante sana kwa kunisikiliza. Darasa letu kwa leo limeishia hapo. Naamini babu atakuwa amerekodi hapo, na huyu babu jamaa mnaweza mkamfollow follow, waga anaposti sana hivi vitu. Kwa hiyo anakuwa anarekodi. Kwa kama mtu unakuwa ukusikia, unaenda unaisikiza kwenye live yake, umetulia, umeweka zako earphone kimya, unakula huku unafanya kazi zako huku unakula somo kwenye earphone. Awaga anarekodi pale. Kwa hiyo inakuwa inakujengea kitu kuzidi kuna nini kuelewa. Hapo unaweza kuwa hujaelewa, lakini ukienda kwa babu pale ukamfollow. Tunashukuru sana tumemaliza sama. Mwenyewe nilikuwa na wasiwasi wanaweza wakaishusha, lakini naona tumemaliza somo letu vizuri. Kwa hiyo ukimfollow pale inakuwa ni rahisi kufanya revision na kusikiliza vizuri ili uweze kuelewa. Sasa mimi naweza kuwa nikaishia hapa, na kama mnavyojua wazee, mimi live yangu aga ni ya darasa tu. Ndio maana tukianza natoaga lisali moja la nondo, baada hapo napiga darasa, nikimaliza darasa natoa muda mchache wa nondo, tukishamaliza nafunga live, tunaenda kwenye live zingine. Kwa asanteni sana kwa kunisikiliza. Tutakusikiliza babu, utaongea mawili matatu kesho jamani, saa 1 kamili. Kesho saa 1 kamili tunaendelea na darasa. Saa 4 kesho nitafungua live kwa muda mchache sana, kama dakika 20 mpaka 30. Nitasema na nitazungumzia nchi gani saa 1. Kwa kesho kama kawaida tukutane hapa. Ambao hamjanifollow, endeleeni kunifollow ili kesho tupate darasa. Kwa hiyo babu karibu, ukitoka babu Shaka Zulu Party tutaongea zaidi, utaongea Loveness ndio tutakuomba mawili matatu, afu nitapandisha watu wengine watatu wanne, baada hapo wakimaliza tutafunga live. Karibu sana babu.
Ah, asante. Kwanza mwanangu, tisha.
Au naelewa, naelewa.
Tisha, tisha, tisha kama mara tatu hivi. Asante. Patrice, Patrice mwanangu, unakumbuka nilikwambia tukitoa nondo kama hizi darasa hizi tutafika mbali.
Wenzetu.
Umeona na mwanangu PFD mwanangu tunavyokwenda hivi. Yaani kuna vitu vyangu leo umevizungumza kabisa, umevizungumza mpaka yani umenifurahisha. Sasa hivi ndo ninavyopenda mie. Sema leo mimi nitakuwa speechless kwa sababu mada yangu yote ushaichukua. Mimi nitatoa maoni tu. Nitatoa maoni kwa sababu mimi sipendi sana kuzungumza, nasubiri mmalize. Kuna siku nitakuja kutoa na mimi mkakati wangu, hiyo siku ambayo utakaoingia huko chimbo. Moja kwanza nilikuwa nataka nizungumze kwa sababu naona Patrice tayari yeye amesha nini, live yake ameifuta. Sasa sijajua hii Shaka Zulu itaweza kupanda. Jamani, tuifollow sana kwa wingi, hizi live ni muhimu sana jamani, watu hawa wanatakiwa tuwa follow. Sasa mimi nilikuwa nataka tubadilishe utaratibu kidogo tu bwana PFD, kwa sababu kama itakuwa kesho nani Shaka Zulu atakuwa tutamkosa hapa, itabidi tuanze saa 12. Saa 12 anapiga nondo Shaka Zulu au Patrice hapo, ushaona. Alafu nilikuwa namuomba omba sana watu wawili hawa, nawaomba sana. Kuna huyu Abraham, andaa mada, andaa mada, kwa sababu tukisema kila kitu afanye PFD tutachoka. Yeye atachoka kwa sababu yeye ana mada nyingine anaziandaa. Nadhani fahamu. Mimi ninachotaka nawe Abraham, ipange mada yako vizuri, hata kama nusu saa dakika 45 mwenyewe fresh, alafu na chafya chafya kwanza. Mwanangu saluti sana na wewe vile vile, andaa na wewe mada yako. Sisi hapa tunahitaji watu wa uchumi, tunawahitaji wanasheria, tunawahitaji watu wa nini, wa history hapa. Hao watu wote tunawahitaji hapa. Ndio maana kama alichozungumza, tutawahitaji madaktari, tutahitaji watu wote hawa ambao leo wamezungumzwa. Lakini sasa tunafanyaje? Tuje katika hizi darasa hizi tuzipange vizuri. Yaani tukisema bwana tunachukua 4 hours, Basi tunakuwa 4 hours, watu wanatoka hapa wana akili, yani wanakuja na nini na vitabu vyao au madaftari yao au notebook zao, wanaandika zile pointi muhimu. Ushanifahamu, hii imetoka kwa mtu fulani, na ndio maana mimi nikija hapa napenda nirekodi. Umekosa hapa, njoo kwangu. Ushanifahamu, utazikuta kule. Ushanifahamu, tunawahitaji sana kina Abraham Chafya, andaeni na nyie mada. Nyie ni watu muhimu sana, tunawahitaji sana. Hawa akina Zaidi, wakina Loveness, wakina Jeshi, hawa kila siku tunao, tunajua ni mipangilio yao. Nyinyi wapya na nyinyi tunataka tuwakaribishe kwa moyo mmoja, yani msijihisi hapa sehemu ya kutengwa, yani nyinyi ni wenzetu. Unanifahamu, tunawahitaji tena, tunawahitaji zaidi, na hata kama mna watu wengine waiteni. Ushanifahamu. Alafu la mwisho, PFD bora washa mic, tukubaliane kwa maneno, tunazungumza huko tunaliwasha mic.
Okay.
Ulizungumza pointi moja nzuri kama tuwaalike kama kina hao wakina nani hao watu kama kina Twaha wakina nani, itabidi tukubaliane. Je, unahisi labda kila weekend tuwe tunawaalika mmoja mmoja kila weekend moja, au unahisi tufanye vipi? Mi niko tayari kwenda kuwashawishi.
Mimi kuhusu hao watu wengine, kwa sababu tayari wenzetu kule wameshaanzisha hicho kitu, nafikiri ni kizuri sana. Yaani kinachotakiwa ni kwamba tuwezi kuwa sisi tuwaite na wale kule wawaite, hapana, kwa sababu tunajitahidi kutengeneza umoja. Nafikiri kwa sababu wale jamaa wenzetu wameshaanzisha hicho kitu, tufanye tu kwamba wale wao wanafanya hivyo, wanapokuwa wanawaita, kabla hawajawaita tu tunakaa sisi wote tuna discuss hawa jamaa wanapokuja inatakiwa tuwaambie nini, kwa sababu mimi sioni umuhimu wote wa kuwauliza wenyewe maswali, kwa sababu wenyewe wanatutegemea sisi. Hakuna sasa hivi hakuna chama cha siasa chochote kinachoweza kuitoa CCM madarakani, ni raia, na sisi Gen Z tuna present raia. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria ni wenyewe, kwa sababu washaanzisha waendelee tu hivyo, lakini tu tunawapa tu mipango maalum ya kufanya tu tuna discuss, jamani, sikilizeni, mngemwita huyu na huyu na huyu, tuambie hivi na hivi na hivi na hivi. Nafikiri hiyo itakuwa imekaa vizuri zaidi kuliko tena kwamba sisi tuna au
Ah, samahani na kukatisha. Tulizungumza mara mwisho hata na mimi katika ile nini live, nadhani ulinisikia. Mimi nilishawahi kuzungumza na Twaha tukamwambia vipi, mpendeleeni kuzunguka live tofauti tofauti, msikae sehemu moja, hii itajenga umoja. Ushanifahamu? Kama wale watakuwa kuna siku wamekwenda kwa wale, kuna siku watakuja hata kwetu, hii itasaidia, ushanifahamu, kusikiliza mawazo ya huku na huku, au wewe unaionaje hiyo?
Okay, nilisikia kama ulizungumza jana hiyo, nilisikiliza.
Ehe. Mm.
Ya, nafikiri ni sahihi. Kama itakuwa ni hivyo kuzunguka kwenye live, nilikuwa namaanisha labda kwenye ule mkutano mkubwa wanavyoita watu, lakini kama
Eh. Kwenye mkutano mkubwa kule ndo tunakuwa tunaenda wote kwa pamoja, lakini wao wana desturi, alafu wao wale wale tutawaomba, bwana, tunahitaji na wanasheria tuletee naye mmoja. Siku ambao tunatoka hapa tukaenda kwenye bunge kubwa, ushanifahamu, eh? Tunakwenda tunajijua sisi mada yetu ni nini, hata kama utakuwa kuna wageni waalikwa, ushanifahamu, eh? Itasaidia, manake hakuna tena kuzungumza sijui nani kanifanya hivi, sijui nani kanifanya. Tunaenda pale tunatoa nondo tu zetu ambazo tayari huku tushazipanga kama hizi. Au wewe unaonaje?
Nimekuelewa, ni nzuri. Yaani kwa hiyo the point unamaanisha kwamba kwa mfano sisi tumefungua live hivi, sio official kwamba ni live ya kila mtu.
Mm.
Hapana. Sisi tumeongea, tumemtafuta mwanasheria mmoja, kwa mfano tunaweza tukaongea na Mwabukusi pale,
Ehe. Kumbe umenielewa, umenielewa mwanangu. Wewe jamaa kichwa kama mimi rafiki yangu.
tukamuomba.
Tisha, tisha kidogo kabla hujaendelea, tisha. Jambo moja.
Unanifurahisha.
Asante. Ushaona? Sasa hii itaweza, mimi mtazamo wangu nahisi itasaidia sana. Ushanifahamu? Kwa sababu sisi yani kama tulivyokubaliana mwanzo, tusikurupuke. Twende kwa mtindo huu wa elimu. Si unakumbuka mwanzo tulivyoanza live tulikuwa tuna watu 20, 15, sasa hivi tunafika mpaka 200. Kwa sababu gani? Watu wanataka elimu.
Watu kama wanaelewa somo wanapenda, nafikiri wanapenda.
Umeona sasa? Ehe, kwa sababu tukienda kwa mtindo huu, unanifahamu, utatusaidia. Alafu jingine la mwisho, unanifahamu? Nyie jamani, mliokuwapo chini pamoja na wenzangu tulikuwapo juu mitaani kwetu, zi download, mimi nimeweka free pale, zi downloadini zile nini zi darasa hizi zifikisheni na uko mitaani watu wasikie, ushanifahamu. Nao vile vile itaweza kutusaidia kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu au mtu aziposti katika platform zake, wala mtu asione tabu.
Kama mtu ana Facebook, ana Instagram, chukueni hizi darsa, njoni kwangu nyie zi download pale, postini katika nini zenu. Hii itasaidia kwa sababu tunachohitaji elimu, ushanifahamu, isambae zaidi, ili maanake ile mikakati ambayo tunaizungumza itakapokuja kuanza, tunajua jamii kubwa tayari ishapata elimu. Hata tukisema bwana tarehe ya maandamano ime nini, ushanifahamu, imetangazwa, tunajua maanake tuna asilimia watu wangapi, kama huyu alivyosema hapa nani ndugu yangu hapa PFD, kama tunahitaji yani nini, yani tunahitaji manake kuwapa elimu hawa watu hawa ili na, kuna research pale alisema kuna kitu ambacho research mimi pale unapata kujua maeneo yako una watu wangapi, ushanifahamu, mnajiorganize vipi, ushanifahamu. Manake mkishajijua maeneo yenu mko wangapi, hata kama mko 10, ushanifahamu, wale wale 10 nao, kwa sababu mimi naweza kama mshikaji wangu PFD, lakini PFD naye ana mshikaji wake mwingine ambaye mimi simjui, ushanifahamu. Sasa hicho kitu tukiweza kukifanya afu tukawa tunapata wale watu waaminifu, tunajua bwana, hili taifa tunaenda kulikomboa very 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 easy, wenyewe wazungu wanasema. Unanifahamu? Ehe, sasa hichi kitu tunakihitaji sana. Na jengine tupangeni muda, maana tuushushe kidogo hata saa 12, lakini na hawa watu waje na darsa zao tupate kusikia PFD kasema nini leo, Chafya kasema nini, Abraham kasema nini, Zedi kasema nini, Loveness kasema nini. Maanake unatoka pale unapata elimu na huku una note kile kile kitu, kwa sababu tunahitaji sana watu waelewe, ushanifahamu, kuliko kuja hapa kusikiliza kusikiliza na kuondoka watupu. Yani zaidi ya live yetu tunachokitaka sisi ni elimu tu, ushanifahamu. Kwanza hiyo mikakati hii kwanza elimu, after that tunakuja katika mikakati. Mi naomba nisiongee sana, ushanifahamu, niwape na watu wengine nafasi. Asante sana, yani leo umenifurahisha kweli. Nitishe mara mwisho alafu nizime mic.
Oh, asanteni sana. Sasa jamani, nafikiri sitopandisha mtu. Hao walioko hapa juu ndo wataongea, na mimi mnanijua aga sitoi muda wa kuongea. Hao waliobaki hapa, amemaliza babu Loveness atakuwa mtu wa mwisho kabisa kuongea, nafikiri ataongea machache, atakuwa amemaliza. Kwa hiyo tutaongea, tutaanza kwa Zaidi hapo. Ukitoka Zaidi utaingia Africa TFF, ukitoka Africa TFF utaingia jeshi, ukitoka jeshi utaingia Abraham. Kila mtu aongee kwa kujiachia, apange pointi zake vizuri mpaka atapona amemaliza. Kikubwa tu utambue kwamba kuna wengine wanahitaji kuongea. Kwa hiyo tukimaliza hao walioko hapo juu, jamani, ninafunga live. Kwa hiyo sitopandisha mtu mwingine tena sasa hivi. Tuendelee zaidi.
Naona meseji ya Zaidi hapo chini anasema atakuwa wa mwisho. Kwa hiyo endelea Afrika, akitoka Afrika jeshi huyo Abraham mimi alafu Zaidi.
Asante PFD, mi nimepanda hapa, nina tangazo langu jamani. Mi nilikuwa naomba hapa chini watu wa Arusha kama mpo hapa jamani, naomba mnifollow, nina jambo langu mimi na nyie kwenye live yangu. Watu wa Arusha naombeni mnifollow kama mpo hapa, nina jambo langu na nyie kwenye live yangu. Wamasai, yaani ukijua umetoka Arusha Wamasai, bodaboda, Dereva Ice, watoto wa kitaa wa Arusha wote jamani, mnifollow, nina jambo langu kwenye live yangu na wahitaji nyie. Asanteni sana. TFD nitaendelea kubaki hapo juu mpaka utakapofunga mwisheni ili waendelee kunifollow watu wa Arusha. Wa Arusha tu na wahitaji. Watu kutoka mkoa wa Arusha tu. Boda boda.
Wanasema kwamba uko private, sijui.
Hapana, siko private.
Aha, poa basi endelea,
Alafu mpandishe na Chafya, mpandishe Chafya.
Yani ni siko private.
andika na comment.
Nina jambo langu nataka nifungue live na wapandisha watu wa Arusha tu. Boda boda, wa Masai, wa Arusha. Watoto wa kitaa. Jamani nawaomba. Yaani wamama wa mboga mboga wa Arusha, wamama wa mboga mboga kama mama yako naye anaweza mlete. Mlete tutampandisha tu hapa. Na wahitaji sana watu wa Arusha jamani. Sisi ndo tumebakia upande wa Discord, room yetu ipo wazi. Kwa hiyo watu wa Arusha njoeni tukajaze ile room. Sisi ndo tumebakia. Watu wa Arusha msiniangushe.
Watoto wa kitaa msiniangushe, na wategemea. Ni follow hapo, nikiwasha tu live, yani napandisha watu wa Arusha tu. Asante sana PFD.
Jamani, naomba mumfollow. Unajua mtu anapoongea hivi mjue ana kitu, na nia yetu sisi tunavyopeana darasa hivi ni kwamba tunahitaji watu wa action. Kwa hiyo unapoona sister anaongea kitu kama hivi afu ujue ni mwanamke, na nimeshawaambieni toka tumeanza mwezi 29 wanawake wamekuwa sana mstari wa mbele. Kwa hiyo unapoona mwanamke anajiamini kiasi chao, ndo akina Bibi Titi sasa, ambao walikuwa wanaelezewa na Bwana Patrice. Unapoona mwanamke anamwambia kitu kama hicho, cha kwanza mumsikilize kwa makini sana, mjue anakuwa ana nia na labda ana kitu muhimu sana kuambia. Kwa hiyo naomba tumfollow hapo kwa nani, kwa wingi watu wote wa Arusha. Kama wewe sio wa Arusha usimfollow. Inamaanisha tayari hapo ameshakuwa na mpango wake. Kwa watu muwe nani hivyo. Kwa watu wa Arusha naomba mumfollow sister, ataendelea kuwepo hapa, kwa mtaendelea kumfollow. Basi twende kwa Jeshi hapo. Ukitoka Jeshi utakuja Abraham, afu tutakusikiliza Mkomba. Tuendelee Jeshi.
Oh, asanteni. Mimi na mambo kama mawili au moja hivi nadhani, sema litakuwa kidogo limetanuka kidogo. Mimi nilikuwa na wazo langu ambalo nilikuwa na shauri kwa sisi ambao tunataka haki. Hebu tujaribu kuwa na msimamo kuhusiana na wale watu ambao sio wapigania haki, yaani nikiwa namaanisha maaskari UVCC.
Dada Afrika, watu wanasema comment hapo chini ili wakufollow. Comment hapo chini wakufollow. Kwa naomba comment wa kutoa kufollow hapo Dada Afrika. Kuna wengine hawawezaki kumfollow mtu akiwa hapo juu. Kwa hiyo naomba comment hapo chini watu wakufollow. Tuendelee bro Jeshi.
Yani kuhusiana na hao watu ambao wanaunga juhudi za hao mwaga damu mkono. Yani kwa mimi hapa nilikuwa na ombi kwa sababu naona kama kuna namna fulani watu bado wanachekeana chekeana nao huku kwenye jamii. Mimi nilikuwa naomba jamani, yoyote anayeunga mkono hii serikali au alikuwa anashabikia mauaji au ambaye anaona ni sawa watu kufa, jamani atengwe kuanzia kwenye jamii zetu. Yani tuache kushirikiana nao kwa jambo lolote, iwe jambo la harusi, iwe jambo la msiba, iwe ni biashara. Ukigundua hii biashara ni ya polisi, usijihusishe nayo. Ukigundua hii biashara inasapotiwa na msanii fulani ambaye alikuwa upande wa huku, hakuna kujihusisha nayo hiyo bidhaa, mpaka pale ambapo wao wenyewe pia wataungana na sisi na kuona kweli lile jambo ambalo wanalifanya kwa ajili ya maslahi limewaharibia kwenye jamii zao. Yaani kwa sababu mwisho wa siku si kwamba hawa hawajui haya mambo ni mabaya, ila kwa sababu sisi baadaye, baada ya haya mambo wao kuyasapoti haya mambo mabaya, sisi nao tunaendelea kuwaona wao ni watu wa kawaida. Kwa hiyo wataendelea kusapoti mpaka milele na milele, kwa sababu sisi ambao tunaumizwa bado huwa tunaendelea kuwa nao kama kawaida na kuwasapoti katika mambo yao. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa ni kuwatenga, ili hayo mambo wanayoyafanya wayaone ni mambo ambayo hayafai, jamii haitaki, na ndio maana sisi tunatengwa na hii jamii. Yaani hilo ni jambo ambalo ni rahisi kabisa, ukiondoa movement zote, jambo la kuwatenga watu lilikuwa ni jambo rahisi ambalo kila mmoja wetu alikuwa anaweza kulifanya. Kila mmoja wetu ana uwezo. Mwenyekiti sijui balozi sijui UVCCM gani sijui kafanyaje, amepata shida, anatakiwa achangiwe mtaani, usitoe, na unawapa sababu. Sitoi kwa sababu huyu anaunga umwagaji damu mkono, anaunga serikali haramu mkono, huyu anafanya hiki na hiki mkono, huyu ni polisi, hawa wametuua, ndio maana mimi sitoi. Yaani unatoa na sababu zako. Kila sehemu watakapokwenda wakipata sababu hizo, wataenda hata kwa bosi wao, watamwambia kwamba sisi tumepata matatizo mtaani, tumeshindwa kusaidiwa, tumeambiwa shida ni hii na wananchi wote. Lakini kwa staili hii leo watu wameuawa tarehe 29, leo tuko kwenye mamipira huko tunashambikia, sijui Simba sijui anacheza na Azam, kesho sijui kuna msanii gani sijui kagombana na mke wake, sisi ndio tuko kwenye mamitandao tunasapoti. Kesho sisi hatuwezi kuendelea na hawa watu, wataendelea kuziunga hizo movement za kishenzi mkono, kwa sababu sisi tunaungana nao hao washenzi. Sisi tunatakiwa kuwatenga. Sisi ndio wa kwanza kwanza kuwaonyesha kwamba hiki kitu kinachoendelea sio sahihi na hakitakiwi na tunakichukia na kinatuumiza. Hatuna namna yoyote ambayo sisi tutawaunga nyinyi mkono, kwa sababu nyinyi mnafanya mambo yasiyotakiwa.
Sasa mimi ninachoshindwa kuelewa, jambo dogo kama hilo tunalishindwa, tutaweza kufanya jambo gani? Kwa sababu mimi mpaka sasa hivi chochote kitakachopostiwa kwenye mtandao kinachohusiana na CCM, sijui Mama Samia, sijui msanii gani, mimi hiyo peji na hata kama iwe ni ya TBC, sijui ya CNN, mimi hiyo peji nina block. Sitaki kuona. Mimi sasa hivi nikiingia mtandaoni naona vitu ninavyovipenda mimi tu na vitu vya kunijenga. Tuachane na habari za wale wanaoiunga mkono hii serikali, tuachane nao. Tuachane nao kabisa, watajifunza kupitia sisi. Somo ambalo tutawapa wao wale ambao wanaunga au polisi, sijui wanajeshi, sijui watu gani ambao wamefanya matendo ya kinyama kwenye hili taifa. Sisi tunatakiwa kuwatenga wao na familia zao na mtu yoyote anayejihusisha nao. Sisi tuwakatae kwenye makazi huko, tuwakatae. Salamu aleikum, salamu aleikum, alaikum salam, mambo poa. Sijui nina shida, mtoto wangu sijui kafukuzwa ada, sina hela. Nenda kaombe hela CCM. Oh, sijui nini nini, sina. Oh, kuna shida kidogo nyumbani, mke wangu siwezi. Oh, mtoto wangu anaumwa, niazime gari, sitoi gari langu kwa mtu kama wewe. Yani iwe, yani kiti potati moja kwa moja. Liwe ni jambo ambalo limeisha kabisa, sio tena masuala ya kutietea huruma. Ili jambo tukilishikilia kibete, hili jambo mbona litaisha mapema tu, alichukua hata miezi 6 litakuwa lishakwisha. Yaani miezi 6 mingi litakuwa lishakwisha. Yaani hawa tukinyooshana nao moja kwa moja kwa miezi 6 tu itakuwa lishakwisha, tushaheshimiana. Kabla ya watu kukamilisha mkakati wetu ambao tunaupanga, tutakuwa tushamalizana nao tayari kijamii. Mimi bwana naona mchango wangu ni huo. Asanteni sana.
Asante sana brother Jeshi, asante sana. Africa TFF, watu wameomba ucomment hapo chini ili watu wa Arusha waendelee kukufollow. Naona barabara sijui bado huja comment. Brother Abraham, tukusikilize kama una mengine ya kuchangia. Mwanzoni uliongea pia, bado kama utaendelea tukusikilize tena, nafasi yako.
Nashukuru sana PFD kwa kunipa nafasi tena ya mara pili tena. Nashukuru sana kwanza kwa somo lako. Somo lako ni kubwa sana sana sana. Watu wengine hawajajua kwamba ulikuwa unakifanya kitu gani, lakini ukiangalia hicho kitu ambacho ulikuwa unakifundisha, kwa maana nyingine sisi tunasema ulikuwa unafundisha ujasusi. Huo ni ujasusi ndio. Nimemsikiliza wakati nimekaa hapo chini, nimemsikiliza babu, naona akajaribu kunizungumzia kidogo hapo, lakini mimi babu najionaga mara nyingi kichwani sina kitu, ila napenda sana kujifunza. Ndio maana mara nyingi nikikuta live ambayo inatoa kitu huwa napenda kukaa hapo na kusikiliza, na mimi nataka nijifunze. Lakini kama na mimi nitakuwa na kitu cha kujaribu kuwaelekeza wenzangu, basi nikipata nafasi naweza nikaja kwa mawazo na mimi. Nimekubali mwaliko wako, wala usiwe na shida. Sasa nijaribu kuangalia vitu ambavyo alikuwa anavizungumza kwa kumuongezea ndugu yangu PFD hapo. Amepita kwenye vitu vingi sana, lakini mimi nitajaribu kupita katika vitu vichache vichache. Cha kwanza, amejaribu kutumia kufundisha mbinu hizo ambayo asema psychological, jinsi ya kuwa capture au maaskari kuwa upande wa raia. Hiyo ukienda katika mambo ya kiintelijensia tunasema kukusanya taarifa nyeti katika nyanja, kwa mfano kujua mgawanyiko katika ndani ya serikali. Yaani unapokuwa unataka kufanya kitu chochote kile lazima upite katika strategy zifuatazo. Unakusanya taarifa nyeti kupitia nyanja zifuatazo, mfano kujua migawanyiko ndani ya serikali. Nini mgawanyiko ndani ya serikali? Unajua kwenye serikali sio kwamba watu wote ambao serikalini pale kwamba wanaisupport serikali. Ni jukumu letu sisi kwanza kuunderstand kwamba ni yupi ambao hayupo katika mlengo wa serikali na yupi ambao yupo katika upande wa kupinga serikali. Hiyo bado ni kazi ya kwetu sisi, na bado tunahitaji kuwafundisha watu wajue vitu kama hivyo. Kwa kuna haja ya kujua kwamba hii serikali imegawanyika. Sasa hiyo weakness ya kujua serikali kwamba fulani hayuko na mlengo wa serikali. Naweza nikawapa mfano mdogo.
Kuna tamasha ambayo ilikuwa limeandaliwa wiki iliyopita lile pale, alikuwa kina Dr. Slaa na watu wengi wakategemea mpaka kuwepo kwa Anna Tibaijuka, umeona. Lakini sasa kwa mfano kama Anna Tibaijuka, unajua tu kabisa Anna Tibaijuka yupo kwenye system ya serikali ya CCM, lakini hakubaliani nayo. Yule unatakiwa umfuate kwa usiri, yani unachagua watu ambao akamfuata kwa usiri, kuongea naye private, ana kwa ana. Yule anaweza kukupa mbinu nzuri na kupata siri nyingi kwamba kule ndani kuna mpasuko 1 2 3 4 5 6 7 8. Kwa baada ya kuondoka hapo umeshapata kabisa kumbe wa kwetu kule ni fulani na fulani na fulani na fulani na fulani. Ndio watu wanafanya hivyo kama alivyokuwa anaongea PFD hapo. Kwa hivyo vitu bwana vinakuwa na maandalio yake ambayo ni marefu kidogo. Yule uwezo ukamuita kwenye public kama hizi hapa, ndio maana anakuta muda mwingine anaahirisha. Umeona? Lakini ilikuwa ni strategy ya kumfuata, anapatikana wapi? Mnatuma watu ambao wana busara, samani sisi kikundi chetu ni sisi tuna lengo hili kufanya hiki na hiki na hiki. Lakini tumekuangalia mama yetu kama nawe hiki kitu pendezee nacho. Hebu tupe hata mawazo mawili tunafanyaje? Tunaweza tukaambulia mengi. Hilo la pili. Amekuja kuzungumzia katika swala la kijeshi. Yaani wanajeshi kununulika ni rahisi sana, au polisi kununulika ni rahisi sana. Nataka nikazie hapo hapo. Wanajeshi kununulika ni rahisi sana. Umeona? Kwa sababu issue ya kwanza kumwogopa mwanajeshi, kwa mfano kama saizi ukiingia kwenye live zingine wanasema hatuna wanajeshi wala hatuna polisi. Umeona? Mkianza kutengeneza enmity au kuweka boundary, bado hapa hatujatengeneza. Ni muda wa kwanza kuwachokonoa kwamba na wenyewe wana support hiki kitu au support. Utakuta tu kabisa ndani ya jeshi kule kumbe kuna mpasuko mkubwa sana. Mpasuko mkubwa sana. Kwa kutengeneza urafiki inakuwa ni rahisi sana kupata detail nyingi. Nakimbia hapo. Nikitoka hapo nakuja kuangalia katika swala la nini? La migogoro. Yaani katika swala ambalo mara nyingi hata mataifa makubwa yana win kulitawala taifa lingine, wanatumia migogoro ambayo inapatikana ndani ya serikali. Ndani ya serikali. Sisi tulikuwa tukikaa hapa tunaangalia serikali, maana tunacheza na CCM. CCM ni jitu likubwa, ni likubwa mno. Kwa lazima lijue kwamba ni jitu ambalo lina mizizi mikubwa. Sasa angalia wana mgogoro upi? Sasa katika migogoro iko mingi sana, ukija kuangalia kuna migogoro iko mingi sana. Mimi nikienda kuangalia tu kwa mfano kuna mgogoro tu mdogo ambao nikakupa tu, umeona kwamba mle ndani ya CCM wenyewe kwanza, kwa sababu vitu vingine tunashindwa kuongea public. Mle ndani ya CCM wenyewe kwanza hawaelewani. Yaani inajulikana tu. Naweza nikarudisha nyuma, kuna kipindi fulani kabla Jaffa yule mheshimiwa spika wa bunge aliyejiuzuru alikuwa Job Ndugai. Kwa kauli ile ambayo aliongea kipindi kile kwamba hii serikali inaweza kupigwa mnada, hii serikali inakoelekea inaweza kupigwa mnada au itauzwa nchi. Kwa wananchi ambao wako makini, wana elimu, itakiwa kesho awe barabarani. Maka aliyeongea ni muhimili, yani ni sehemu ya muhimili wa taifa. Kwa nini ameongea kauli kama hii? Twende tukamsikilize kwa nini amesema hivi. Lakini kwa sababu hatuna nini? Hatuna elimu. Yaani itakiwa tu siku ile ile tu mnaandamana. Kama spika wa bunge anaongea hivi, kwa nini anaongea hivi? Atuambie kwa nini nchi itauzwa. Tunaanzia hapo hapo. Hiyo ni mgogoro tayari. Ni mgogoro. Haya, kwa mfano kama saizi yani ukija kuangalia tu katika weakness nyingine alichofanyiwa huyu waziri wa juzi ambaye alikuwa waziri wa sema usalama wa raia Simbachawene, alichofanyiwa, yani ukiangalia tu pale unajua kuna kadosari kametokea. Jamaa alikuwa upande wa kutetea haki. Yani yule, yani ukimwangalia tu Simbachawene ni mpigania haki tayari. Sasa yule lazima tumuini. Tunamuini vipi? Ndio hivi vitu ambavyo wanaongea PFD hapa kwamba kunahitajika elimu. Tunamfikiaje yule mtu kujua kwamba kwa nini yeye alishushwa kutoka kwenye nafasi ile kubaki kuwa kutokuwa na nafasi? Yote ni kazi yetu. Yule ukija kumwangalia ni mtu wa haki kutokana na kauli zake tu, ni mtu wa haki yule. Umeona? Kwa hiyo unajikuta kumbe sisi tuna sehemu nyingi ya kutumia migogoro ya kwao tu, migogoro ambayo iko ndani mwa serikali mle. Hawa watu ndo watu wetu, kwa sababu watu wanajionyesha tu kwamba huyu yupo mlengo huu. Ukisoma tu psychology, kama anavyo, ukisoma psychology unagundua kabisa huyu ni mlengo wa kwetu.
Tunamfikiaje sasa? Inahitajika strategy, mkakati, elimu, umeona, ya kumfikia yule mtu. Kingine ambacho naweza kusema ni kwamba hizi live tunazifanya ni sawa, tunavokaa hapa tunafika watu 170. Ukiwa na kuna kitu kimoja naongeaga jamaa huyu PFD na huwa namsikilizaga all the time kwamba kuna muda fulani mtu akiongea unajua kabisa kwamba huyu niko naye katika mlengo mmoja. Yaani hahitaji mtu kumuita mamluki. Mtu anavyoongea tu kabisa huyu niko naye. Umeona, huyu niko naye. Kwa ikifikia hatua yuko naye, kuna njia ya kufanya huyu mtu mpaka umjue kwa sura, kwa sababu umeshamuunderstand kwamba huyu naweza nikazungumza naye. Unajua hatuwezi kufanya movement pasipo kujuana. Huwa sihitaji kwamba tujuane, no, lakini lazima utafute mtu kwa kuunderstand. Hii inatengeneza kwamba mkiwa watu watatu wanne, boda boda hapo. Juzi niliongea kitu kimoja kwamba mpaka sasa hivi, juzi niongea kitu kimoja hapo, mpaka sasa hizi kwa mfano ukizungumzia katika mkoa wa Dar es Salaam, tayari kuna timu tayari. Niliwaambia kuna timu Clown, kuna timu Aruteza, kuna wale ambao wana timu za kudrift magari. Kila siku nakuta anachezea magari. Umeona? Wapo. Wao ndio wazee wa taharuki sasa wale. Wao ndio wazee wa taharuki. Tunafikiaje? Unakuta sasa, kuanzia saa 1 anakuwa Ubungo mawasiliano pale ndo ana drift magari. Unasogea pale. Unawapa elimu, unawapa elimu, unawapa elimu, ndio mwanza kama alivyokuwa anaongea hapo PFD kwamba vipeperushi vinakuaje. Umeona? Sasa kufikia mpaka kuwafikia wale, lazima ifika hatua tutengeneze psychology ya kumuunderstand mtu. Yaani tukikaa hapa, ndio maana mimi napenda mara nyingi kukaa hapa kwamba kuna kashule unaweza kukapata afu kagundua tu kabisa kwamba mlengo tunaenda hivi.
Tisha tisha.
Kwa sababu shule, yani mtu ukiwa na shule unakuwa na confidence, kwa sababu asema knowledge is power. Yani knowledge is power. Sasa kwambia mtu yani knowledge is power. Yani mtu ukiwa na kitu kichwani unakuwa unaweza ukasimama sema tukaongea. Asikwambie mtu yote. Cha kwanza kabisa tuanze na shule. Shule. Sasa ikifikia shule mtakuja mtajikuta tu wote mpo katika the same track. Yani wote mpo katika the same boat mnasafiri. Hiyo inakuta kabisa mnaanza kuingia kwenye messenger, mnachati, oya tukutane sehemu fulani tuwafanyaje? Aliongea vizuri sana Dr. Slaa kama mnifuatilia. Walikuwa wanatongozana kipindi kile hakuna hata simu, lakini walikuwa wanapata mademu. Alitumia mfano kama mimi nilimsikiza vizuri sana yule mzee. Lakini kwa sababu sisi imefikia hatua tunaongea tunaishia hapa, lakini hatufanyi ile strategy ya kwanza kufahamiana. Anza kufahamiana na mtu mmoja mmoja, mmoja mmoja, sio kwamba mmoja mmoja. Mimi nikabidi na PFD kwamba sasa hivi nataka nimjue PFD. Umeona? Mimi hata nikaanza kudili huyu Patrice ndo nani? Mbona kama akili zangu mimi kama zinafanana? Mbona kama akili zangu mimi na yeye huyu nahisi kama nikikaa naweza nikafanya naye kitu huyu. Unaanza kudili na Patrice tu. Mbona babu kama mimi na mlengwa kama na mimi wa kwangu? Sasa mkikuta kikundi cha watu fulani akili zinafanana, maamuzi yake yakifanyika ni mazito. Ni mazito sana ndugu zangu, ni mazito. Kwa sababu hawa wako mlengo mmoja, hawa hata ukiwaambia hata unavyosema hapa ninavyoongea PFD kwamba ukisema siku fulani tutaenda sehemu fulani, hawa watu watafika. Lazima afike. Umeona? Kwa hiyo hiyo strategy ya kwanza kujua nayo ni muhimu sana, kwa sababu tukianza kuongea kuishia tu hapa na simu zetu hivi, kwa sababu hapa tunaongea kitu kingine ambacho mimi nataka niseme ambacho live nyingi zinaangopeaga watu, na hiki ndio tukisema kwa live, kuwa na watu wengi kwenye live haikupi kwamba wewe ndio uko na wengine hapa wamekuja kusikiliza tu, wapo tu wamekuja kusikiliza, lakini hata kutenda hata tenda wapo. Umeona? Lakini ifika hatua tuanze kutengenezana mazingira ya kufahamiana. Na hiki kitu cha kufahamiana sio cha kurupuka. Mdogo mdogo, mimi nasema mdogo mdogo tu utaelewa tu, mdogo mdogo. Umeona? Kwa unaweza kuwa na namba nyingi za watu kwenye followers zako, lakini pale kuna wengine wamekuja tu wanakusikiliza tu, alafu no action. Mtu mwingine shangaa amekosa usingizi, amesema ngoja niingie TikTok kutana live, mnaongea naye anasikiliza. Lakini hapo naye mlengo mmoja. Mimi lengo ambalo nataka kuzungumza hapa, tutafute watu wa mlengo mmoja na akili moja na msimamo mmoja. Tukisema bwana hapa tulipofikia hapa, wewe si una pia uko na PC yako hapo, anza kuprint kitu fulani. Anza kuprint kitu fulani, sticker hii anza kuprint. Unampa tu bodaboda bandika kwenye sticker yako hii hapa. Wewe bandika kwenye sticker. Nani wewe bandika kwenye sticker yako hapa.
Na ndio maana ukija kuangalia naweza huyo pia free anaweza kanisupport. Ndio maana Marekani kuna vitabu vingine vimepigwa marufuku kupelekwa magerezani kuwapelekea wafungwa. Nafikiri kwa sababu gani? Elimu mnapelekea. Yaani wanaogopa elimu. Elimu. Kuna vitabu, kuna kitabu kile ameandika nani, kina tunasema laws, tunasema ni law 48 kile kimeandikwa. Kuna sheria zingine mle zamfundisha mtu jinsi ya kuescape gerezani. Wamekipiga marufuku kupeleka kile kitabu kuwapelekea wafungwa. Kwa nini? Kina kitu ambacho kinafichua. Kwa cha msingi ni elimu. Na ndio maana kuna kitu kingine, kuna kitu kingine hata jinsi ya kuandika message. Unajua unaweza kuandika message, yani mkiwa pamoja hivi. Mimi na kutumia message wewe nani? Ya kutumia Abraham, mimi Abraham nikamtumia message babu. Kama tuna mlengo mmoja, mtu mwingine message hawezi kuelewa. Hawezi kuelewa. Kwa sababu nikwambia bwana, mimi nikisema mbili simaanishi mbili hiyo. Mimi namaanisha hivi. Mimi naweza nikasema kumuita Samia tutamuita hivi kwenye message. Hizo ni kodi. Umeona? Kwa hiyo shangata TCRA wanahangaika, hao jamaa vipi? Waliwasiliana vipi? Unaweza kutumia simu hii, lakini kwa sababu hamjuani, bwana mimi message na text hivi yani, lakini maana yake mimi nikitext. Unajua umewahi kuona mtu amempa mtu kikaratasi kina herufi tatu tu, lakini kwake ni kitu kikubwa sana. Angalia hata movie. Kina herufi tatu tu pale ameandika labda ABCD. Lakini katika A pale unaweza kushangaa kuna majina ya watu ambao wameanzia A serikalini wako 15. Yaani jamaa nakumbuka. A ya kwanza ni ya fulani, Abraham, ya fulani, ya fulani. Lakini mtu mwingine ukimpa alimpa kakaratasi tu. Kumbe kale karatasi ndio kalikuwa kakumfanyia mtu revolution. Kwa hiyo mi naomba jamani, darasa la shule liendelee sana, liwe kubwa. Yaani shule iwe kubwa kuliko vitu vyovyote vile. Hata live zingine tujaribu kusisitiza na kupaza sauti. Shule, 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 elimu kwanza, mpe mtu elimu, mtie hasira. Umeona? Mfano mtu ukisoma vizuri history, hata Adolf Hitler wakati anaingia kuitawala Ujerumani, hakuingia kwa kutumia mabavu, ila baada ya kuingia ndo akabadilika. Maana aliwajaza watu ego kutokana na vitu ambavyo vinaendelea kwenye nchi ya kwake, wala kutumia nguvu. Hitler ukisoma vizuri, alikuwa mwanasiasa mzuri kabisa, alivyo win power akabadilisha ile nchi. Lakini vitu gani ambavyo aliwafanya Hitler watu wamkubali? Alikuwa anawapa shule, lakini kusoma, lakini alikuwa na ile high convincing power ya kuambia watu. Kwa hiyo mi naomba tujikite katika kufundishana, alafu baada ya kufundishana tuingie katika kuimplement. How to implement? First of all ni kujuana sasa. Full stop, ni kujuana. Lakini tukianza kuongea tu humu itatusumbua, it takes so long time. No. Kwa hiyo mimi naomba ifike hatua tutoe somo, tutoe elimu, watu wajue tunakifanya kitu gani. Yaani shule ni kila kitu jamani, mimi naambia ni kila kitu ni shule. Kwa hilo la nitaka niwaambie hivyo. Kitu kingine cha mwisho, umeona? Kuna dada mmoja amekazia hapa kana so alikazia, si alikuwa anazungumzia kuhusu cooperation, ushirikiano, kutokwenda na kinyume na wenzetu. Unajua kuna vitu vingine mimi nasemaga, aliandika kitabu kimoja General Sun Tzu, alikuwa ni Mjapan, ni Mchina yule General Sun Tzu aliandika Art of War. Mle kuna peji moja anazungumzia, anasema unaweza ukashinda vita pasipo kupigana. Unajua hata mtu mwingine akija kwanza kuongea ukimwangalia tu kabisa huyu sio mlengo wetu, kuna muda mwingine unaweza usimjibu, yaani nalo ni jibu, sio lazima umjibu. Sio lazima umjibu. Umeona? Yaani watu wengine sio kuwajibu. Yaani hiyo ndio vita, unaweza ukashinda vita hata pasipo kupigana. Umeona? Sasa tukianza kujibu sana kila kitu, kujibu sana kila kitu, mtu wanatutoa kwenye focus. Kwa vita vingine unaweza usipigane na ukashinda. Umeona? Na ukashinda. How? Ni kuobserve situation kwamba huyu anayeongea ni nani na mimi saizi nimekosea katika kitu gani. Let us leave it. Unaachana nacho tu. Kukaa kimya sio ujinga muda mwingine ndugu zangu. Baada ya kusema hivyo nasema nashukuru sana kwa kupata hii nafasi. Mungu akijalia, kama alivyosema babu, mimi nitakuwepo, nitaandaa somo langu.
Mkinipa nafasi nitapanda na masomo mengi tu ambayo naweza tukaja kushirikishana. Baada ya kusema hayo, niseme nashukuru sana.
Huyu wa kutisha bwana, tisha.
Babu,
Watu wadimu hao, watu wadimu hao. Wanasema una kitu bwana Abraham, una vitu tele bwana. Tuendelee bwana.
Sasa hapo Amkomba utakukaribisha uongee. Jamani, mimi hapa kwa hapa sitopandisha mtu mwingine tena. Hapo watu wa mwisho ambao nitawaacha waongee, Brother Duda na Chafya. Nafikiri hao huyu zaidi huyu nahisi atakuwa akachoka huyu. Amkomba karibu. Ataongea kidogo zaidi baadaye.
Asante, asante.
Karibu Amkomba.
Aya, asante. Mi kama kawaida nimekuja hapa na kitangazo hicho hapo, kimetoka sio muda mrefu. Social ndo anayehusika na haya matangazo jamani. Mabango yetu anajitahidi sana kututengenezea yeye, ameyaposti. Tunapaswa kuwajibika kila mmoja. Hii ni kwa ajili ya hafla yetu ya Ijumaa, kwa ajili ya kujoin pamoja, kwa ajili ya uzinduzi wa maazimio yetu. Kila hosti ametumiwa, nadhani PFD ukinani hapa utaona, kwa sababu tuna siku moja tu ambayo ni kesho ya kuposti kila mahali, kama ni Twitter, Instagram, Facebook, unaweza ukaposti ili mradi tupate watu kama Ijumaa wajumuike nasi kama kawaida, ili tusipumzishe. Tunataka kila Ijumaa tuwe na watu wapya wa kujumuika nasi. Kwa hawa watu kwenye bango hili nililonalo hapa ni waalikwa haswa huyu Cheri na mume wake, nadhani kila mmoja anamfahamu, ni watu ambao tulikuwa nao tarehe 29 na walikuwa na windwa, tulijua sijui wamekamatwa, lakini juzi kwa bahati nzuri wakarudi hewani. Imeconfirm watakuwepo, so ni vizuri sana, ni jambo la kushukuru sana. Tutakuwa nao na wengineo katika bango hapo. Kwa hiyo nimekuja kutangaza kila mmoja, ili jambo ni la kutangaza kila mmoja, ushirikiano kila mmoja aweze kutangaza kwa namna yoyote ile, ili Ijumaa iwe kubwa, yani kila Ijumaa tuifanye iwe kubwa, kila siku iwe kwa ajili yetu. Ni hilo tu tangazo letu. Kabla sijashuka, kama kuna mwenye swali,
Mi naomba
Amkomba, asante sana, na mimi nitajitahidi sana kuwa nahimiza hapa nitapokuwa nafungua live. Alafu pia kuna kitu nilikuwa nimesahau jamani. Huyu Sister Africa TFF, kuna mawazo ambayo nasikia waliyaleta kuwa na bunge ambalo itakuwepo kila Ijumaa. Yaani kuna live ambayo itakuwa ni moja, wataitangaza hiyo live ambao watakuwa wanajitahidi kuhusisha nchi tofauti tofauti kama Kenya, Uganda, wapi. Kwa hiyo inakuwa ni live ambayo inakutanisha watu wa nje wana discuss. Ni kitu ambacho kipo on process ambayo nataka kukifanya. Kwa hiyo live ambayo itakuwa inahusika itapotajwa, wote tutakuwa tunatoa huo muda ukifika tutaenda huko. Kwa hiyo ni mpango ambao mnaweza mkaona watu wanazidi kuleta mawazo tofauti tofauti, ili siku tukisema tunarudi rodi, tunarudi rodi kweli. Yaani kila sehemu tunapata mbinu, tunapata mawazo mapya. Kwa hiyo asante sana, na pia Mkomba nimekuelewa vizuri. Kama kuna mtu atakuwa amenituma inbox, kama kawaida nitasupport, nitaposti na nini, na tutafanya na nini iweze kutembea zaidi. Unataka kuongea sasa hivi au utaongea mwisho?
Nataka nimuulize Mkomba kwamba hao watu wanakuja kwamba wanakuja wanaongelea, yani wanakuja kama kutusikiliza, wanakuja kutuhadisia yaliwakuta nini, yani nataka kujua dhumuni ya hao watu kuja Ijumaa.
kwa sababu ni watu ambao ni wa kwetu, kiufupi ni
Najua, ila nataka
wapambanaji wenzetu wamependa kujoin na sisi, kwa sababu hata Moi 29 ndo tulikuwa na
Ni lugha gani ndio inaongelewa? Wamesema East Africans, Kenya, Uganda na Tanzania.
Ni English.
Yaani mjadala utakuwa katika lugha gani, ya Kiswahili
Duda anachanganya mada.
Huo ambao unahusika
mimi nimeulizwa maswali.
au nimekosea mimi?
Duda anachanganya mada.
Oh, pole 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 pole.
Hii kitu kingine cha Afrika ndo swali lako Duda zaidi, nadhani ndo uliniuliza sasa.
Oh, okay.
Yeah.
My bad, my bad.
Yani
Hiyo Afrika itakuwa ni ya nani?
Okay. Mimi ya Mkomba bado hujanigaia jibu langu. Yaani hao nawajua kama wanaharakati wenzetu, ila wanakuja kutusikiliza, wanakuja kutugaia story, yaani wanakuja sijui hata niongee.
Yeah.
Yaani amekusudia mada gani ambayo itakuwa ujadiliwa hiyo siku ya Ijumaa yani watakapo
Eh,
Ijumaa ni uzinduzi wa maazimio yetu ambayo tuliyapanga hafla iliyopita, ambayo kila mmoja alichangia, na wao ni moja ya wanaharakati ambao tuko nao, wamerudi hewani na wao wanajumuika. Si unajua zaidi, labda wengine si hawapo ndani ya nchi, wengine wako ndani ya nchi, si wanajumuika na sisi na wao wanataka kujumuika, ndio lengo. Kwao tumewaalika na lakini ni wahusika kwa sababu ni wenzetu.
yani
Subiri zaidi, subiri zaidi, subiri kidogo.
ndo hivyo, yani wao wanakuja wanasikiliza kama sisi tunavyosikiliza, si ndio?
Watasikiliza, mwenye swali utamuuliza kama wakina Silaha walivyokuja, nadhani kitu kama hicho.
Ah.
Sijui kama nitakuwa nimeeleweka.
Okay, thank you.
Ngoja labda nikuweke sawa kidogo.
Jamani, anaongea nani?
Subiri ataingia Chafi hapa. Labda nikusawazishe kwa sababu kile kikao cha Ijumaa cha kilichopita akikumaliza, kuna maazimio ambayo tunatakiwa tuendelee unayo. Ushanifahamu? Sasa na wao watakuwa ni wageni waalikwa, ushanifahamu? Watakuwepo na maana watajoin us katika hiyo mada ambayo itakaozungumzwa. Nadhani ni hivyo ambayo Mkomba alikuwa.
Sawa sawa, uko sahihi babu, uko sahihi kabisa.
Ah, asante bwana Chafya, tupigie chafya bwana. Hichi kichwa hichi nakikubali, mkaribishe kwa kutisha bwana.
Haya, asanteni jamani.
PFD, PFD, asante sana.
Naam.
Mi nashuka, ngoja nikaendelee na ziara yangu ya kuwatafuta watu wa Arusha.
Haya, asante sana, tunashukuru. Endelea kutafuta, sisi huku pia wengine tutakuwa tunajitahidi kuwakumbusha kumbusha hivyo hivyo.
Asante sana.
Sasa kabla Brother Chafi, naomba ongee Brother Duda.
Na mpandishe Patrice kabisa.
Naomba Brother Duda, Brother Duda uongee kusikiliza, afu then Chafi utamalizia, afu hawa wakina Zaidi na Loveness, then tutafunga live. Karibu brother.
Okay, mimi kwanza niseme ni big up sana. Nilikuwa muda wote nafanya kazi na sasa hivi I'm driving back home, lakini nilikuwa nasikiliza sana kuhusu Sri Lanka. Nimejifunza vitu vingi sana, vitu vingi sana. Yaani mijadala ndio inatakiwa iwe na quality ya namna hii. Unaelewa? Yaani unatakiwa kila siku unapofanya kitu fulani uongeze thamani ya kile kitu, ile kile kitu kiwe bora na kiattract watu wengi zaidi. Na thamani ya kitu chako, ya product yako ndio inakupa wewe unakuwa marketable, kwa sababu watu wanakiona kile kitu wanakipa jicho la uthamani mkubwa sana. Kuna rafiki yangu mmoja leo ni mama mmoja mtu mzima maarufu sana Bongo kwenye movement hizi kitambo sana, ameshika position nyingi sana kubwa. Nimeshangaa amenitumia message kwenye WhatsApp, ameniambia nimekusikiliza bwana katika mijadala Gen Z, mimi nakuja nakaa pale chini na parodi. Naposema parodi namaanisha mtu anakuja na akaunti fake yenye jina sio la kwake, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ni public figure, lakini anapenda hizi movement. Kwa hiyo anakuja pale anasikiliza. Sasa kasikia sauti yangu mimi, kashangaa sana hilo jina na sauti yangu mimi na mijadala, na kama ulivyosema PFD kwenye maongezi yako, kuna vitu vingi sana ambavyo ulikuwa unavizungumza. Kusema kweli nilikuwa na furahi kwa sababu ulisema kabisa kwamba kuna watu wa kila nyanja ambao wanakuja watusikiliza, wanatembea katika room tofauti tofauti, wanaangalia kama tuko serious. Kwa hiyo tunapoongea mambo tutakiwa tufikirie kwamba hatujisikilizi tu sisi wenyewe, lakini kuna watu wengi sana muhimu sana katika nchi yetu wanasikiliza pia mijadala, wanafuatilia. Sasa ni sisi wenyewe jukumu letu, tunataka tu attract ya watu au tunataka tu attract watu wenye quality yetu, tusonge mbele. Kama tunataka watu wengi wa join movement na watu ambao wanaweza wakawa msaada kwetu, lazima tuongee vitu vya maana, lazima tumaanishe tunavyoongea. Tusijione level yetu sisi, pia kuna watu wametuzidi level katika hii uelewa wa mambo na maono mengi mengi mbalimbali. Kwa hiyo tunapofanya hii mijadala tusianze kubishana tu au kutaka kubinafsi wa kujidai sisi babu kubwa vipi. Lazima tutoe masomo ambayo mtu akitoka kwenye room leo anajua kwamba kuna kitu nimejifunza. Mimi nimejifunza vitu vingi sana katika maisha yangu na umri wangu na kutembea kwangu, lakini leo nimeingia kwenye live nimejifunza vitu vingi sana. Kwanza mwanzo ilikuwa kwenye issue ya Kambona. Mimi sorry, issue ya Sokoine. Mimi nilidhani namjua Sokoine Moringe sana, lakini kuna details nyingi sana zilikuwa zinaongelewa leo, nilikuwa na enjoy sana vitu vingi sana nilikuwa sivijui. Kwa hiyo nimejifunza. Lakini pia nimejifunza sana sana kuhusu Sri Lanka, vitu vingi sana. Kwa mfano ile unaweza ukamobilize watu wengi zaidi Kwa kutafuta kodi kama ile kupiga makelele kwenye sufuria, kupiga honi, kitu ambacho hamna mtu atakukataza ukiwa nyumbani kwako ukipiga vyombo vyako vya dongo. Masufuria yako ukiyagonganisha, hamna mtu atakukataza, kama ni kitu ambacho kila mtu anakiweza. Au kupiga honi kwenye gari yako, unaweza ukapiga honi kama mimi sasa hivi napiga honi kwenye gari yangu, hamna mtu anaweza kuniambia kitu. Kwa hiyo kuna vitu vinginevyo unajifunza. Yes. Manake ni kwamba una attention na unapima idadi gani ya watu wanao support movement yako. Na kwa hiyo vitu kama hivyo tunapeana mbinu, kwa sababu maisha, unajua maisha unajifunza vitu gani vizuri kutoka kwa watu wenginewe. Dunia sasa hivi kwa kiganjani kwetu jamani. Watu waliofanikiwa yani wako katika kiganja chetu sisi. Tunaweza tukawasoma tukaona watu gani na vitu gani ambavyo viko ndani ya uwezo wetu. Hivyo ni vitu ambavyo mimi sijawahi kufikiria au kupeperusha vikaratasi kwa mfano katika lengo. Kwa hiyo unaona kabisa kuwawini mapolisi na watu wenginewe, kwa sababu kuna lugha fulani pia wakati mwingine ya kuongea ambao unawanyong'onyeza mioyo yao na kuona kama da. Yaani mwanadamu ameumbwa na ile kusema kama mtu anakuja anakupa ua, anakuonyesha, anasoma na mtoto wako, wewe kama ni polisi pia unaweza ukaweka bunduki chini. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri sana na support sana watu wanaofanya vitu kama hivi. Hizi ndio live ambazo ni muhimu sana. Ni muhimu sana na zinatakiwa ziendelee sana. Tunajifunza vitu vingi sana. Tusikubali tu kuwa hapa tunaongea siku nzima, tunatumia mabando yetu na muda wetu, alafu tunaondoka hatuna vitu productive. Lazima tuwe tuna vitu ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo big up sana, big up sana vijana wadogo, mnaongea vitu vikubwa kuliko hata bungeni, kwa sababu hivi vitu vina align na mambo tunayotaka. Kwa hiyo mimi mchango wangu katika siku ya leo, najua kabisa ni kutoka bure. Nasikiliza live nyingi na mimi mwenyewe nachangia, lakini nilikuwa msikilizaji mzuri sana. Naomba niache mic tuendelee na wengine.
Asante sana brother Duda. Asante sana, tumekula vizuri. Tunakujua sana brother. Unajua kwa kifupi kabisa, yani brother Duda ukitaka kumuelewa nenda naye taratibu, utamuelewa vizuri. Ni mtu ambaye huwa asimami upande wote, ila anapenda sana kuongea fact. Yaani kama ukileta hoja kila unatakiwa utetee hoja yako kwa fact. Kwa watu kama hawa huwa ni vigumu sana kuwahi kuwaelewa. Yaani unaweza ukamwona kama hayuko upande wako, kumbe yuko upande wako. Kuna vitu kienda sawa anakuambia, ndo watu kama hao. Kwa hiyo tunawahitaji sana. Kwa hiyo respect sana brother, karibu sana. Mwanzoni watu walikuwa hawakuelewi, lakini nashukuru kadri tunavyozidi kuendelea mapambano watu wanaenda wanakuelewa zaidi, na naamini watakuelewa tu. Sasa brother Chafya, karibu tukusikilize mwanangu. Jana kuna vitu umeongea mpaka leo watu wanatamani kuwa wanakusikiliza. Sasa unaona, yani kuna watu walikuwa hawapandi kwenye live, kumbe wana vitu wakipata nafasi ni balaa. Karibu mwanangu.
Mkaribishe kama kawaida Tisha.
Babu. Bwana PFD, asante sana bwana. Leo nitajitahidi kidogo niongee machache. Najua ulivyokuwa unaongelea hapo, ulivyokuwa unamalizia leo Sri Lanka, nikasema ngoja niingie Google niangalie hawa Sri Lanka watu gani hawa. Ila kwa nilichojifunza bana, Sri Lanka wameni-inspire kitu kimoja. Sri Lanka bana, hawa jamaa walikuwa na umoja na uzalendo wa hali ya juu sana, kwa sababu matukio walioyapiga na yaona hapa ni hatari sana. Yaani ukiangalia zile curfew, zile sijui yale matamko ya watu kukaa ndani, Sri Lanka ametolewa karibia mara tatu mara nne na rais, ila bado watu walikuwa wanakichafua mbaya, yani ilikuwa fujo hatari. Alafu sasa cha kushangaza ni kwamba kila kundi lina play part yake yani. Yaani kwamba tu tunakiamsha, ni sio kwamba eti ground kunatokea vitu wengine wanapiga domo, hapana, watu wanaingia ground kukiamsha. Yaani hicho ndo nilichokipenda sana kuhusu Sri Lanka yani. Yaani kwa sababu kuna kesi ambayo hapa nilikuwa naangalia, kuna waandamanaji waliandamana wakakamatwa 50 wakapelekwa kwenye kituo cha polisi. Kesho asubuhi kile kituo cha polisi kimejaa na wanasheria 300 kuwatetea tu waandamanaji yani. Kwa hiyo sasa ile pale inakuwa ina broadcast information kubwa sana, ni kwamba sisi tupo na nyie. Kwa hiyo wale wanasheria wameenda kujumuika pale 300, imagine, yani wanasheria 300 sio watu wachache hao, kutetea watu 40 sio 50. Kwa hiyo ni watu wengi yani. Kwa hiyo yani Jamaa walikuwa wanashirikiana sana. Kuna kesi nyingine nilikuwa naangalia hapa, kulikuwa na mpwa wa rais wa zamani, yani kwa mfano labda mpwa wa Kikwete huko alikuwa na harusi, raia wakajua bana, kujua kwamba naenda kwenye harusi, wamezingira barabara, wanaonesha barua nanili bendera nyeusi kwamba tuwataki nyewe watu. Wengine wakawa wanawarushia mayai kwenye magari, yani ilikuwa fujo, yani mpaka jamaa akaamua kuahirisha kwenda kwenye hiyo harusi. Wengine wanaamua, siku nyingine wanaamua wanafunga barabara kuu, yani watu wanadondosha mamiti kwenda mjini ya kuendeki. Yani kwa hiyo sasa ilikuwa chaos, yani polisi leo wako Tegeta, kesho wako Mbagala. Bora watu wa Sri Lanka walikuwa na hatari. Yani hii imenifurahisha sana ise. Yani hawa Sri Lanka bana, hii nali yao ni nzuri sana. Yani walikuwa naipenda nchi yao kwa kiasi kikubwa sana. Yani walikuwa tayari kuipigania. Kuna siku bana rais alitoa kafyu, watu wakaendani masaa 36 kama sisi ilivyotolewa ile kabla ya D9. Kwa hiyo watu walivyoenda kwenye mstari ile kununua vitu, ile panic buying ile watu wananunua ile. Sasa ile mistari ikawa mirefu sana kwenye masupermarket nini. Pale pale raia wakaanza kukiamsha, ni kelele nini, yani fujo yani. Umeona? Sasa ukilinganisha na sisi watu huko wanafanya challenge ya kustock chocolate kwenye mafriji. Yaani ukiona baadaye kwamba hiyo ndio opportunity ya ku raise sauti zetu, raia wanafanya challenge TikTok na Instagram. Kwa hiyo unaona kabisa yani ushirikiano bado ni changamoto, ila huko Sri Lanka huko pamoja na watu walikuwa wanafanya panic buying, ila walikiamsha. Kuna kesi nyingine niliona jamaa walienda kununua mafuta, kulikuwa na foleni ndefu pale pale, jamaa wakakiamsha kile kituo cha mafuta, akapiga moto. Polisi wamekuja pale wamecheza nao masaa 15, imagine. Kwa hiyo mpaka kufikia siku ya tukio, yani vyombo vya usalama vimeshachoka mbaya yani. Yani hawa watu wa Sri Lanka hatari sana ise. Wapewe maua yao sana. Wapewe maua yao sana. Waliwachosha sana vyombo vya usalama ise. Da. Hawa ni mfano wa kuigwa kusema kweli, kama walikuwa na ushiriki.
Jamaa mzee, hao jamaa waliitwa wazee wa ambush. Noma. Waliamsha kweli mzee.
Wamekiamsha sana ise. Yani ukisoma story yao kweli unafurahi na walichokifanya. Japokuwa ndio yani lazima wengine walifariki na nini, waliumia, ila it was worth it at the end of the day yani. Yani jamaa walipambana sana ise. Kuna nyingine wanakwambia ile siku mbili kabla ya kuvamia Ikulu, wauni walifunga projector hivyo, usiku ile projector wana display ma graphics kwenye maukuta ya Ikulu pale, mapicha ya kama ya Samia hivi amejaajaa damu nini, yani ilikuwa ni chaos mwanzo mwisho wa watu. Mimi nakushukuru sana PFD kutuletea, unaona mimi binafsi ameniinspire sana washikaji kwa kitu alichokifanya. Yeah, ndio hicho tu mzee nilikuwa nataka kushare.
Nashukuru sana bro Chafya, nashukuru sana. Nashukuru sana, tunakukubali sana mwanangu, unaelezea kitu wanaelewa vizuri. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri sana. Sasa zaidi karibu, ukimaliza zaidi Loveness, baada ya Loveness taongea kidogo, alafu Patrice tutakubaliana hapa, aidha kama kesho nifungue live mapema upige nondo, au kuna huyu nani huyu ICC tunaweza tukamwambia akafungua yeye, afu ukapanda pale, kama utakuwa na time unaweza tukaongea naye kwamba ifunguliwe saa ngapi ili uendelee na darasa, afu pia watu waendelee kufollow. Kwa hiyo tutamalizia hiyo mwisho zaidi, karibu, afu utakuja Loveness, tutaongea machache tuendelee.
Nilisema wa mwisho jamani.
Dada Loveness bana huyu.
Steve Vinanda, wewe Zedi una shida gani bwana?
Mpe nafasi Tracy naye achangie.
Au kama basi mpe Tracy basi atoe.
Ah ah, ngojeni ngojeni kwanza, mimi ndo nina kesi na Tracy hapa.
Basi
Well, Loveness endelea.
Kama
bana mi
malizeni hapo, hebu tumwapandishe tuwasikie ili tupige live. Karibuni.
Haya, poa. Mi sina mengi bana, ila tunashukuru kwa somo kutoka PFD. Nimejaribu kusikiliza somo la leo, naona point chache chache karibu zinaingiliana na Sudan na zile point za Sudan ambazo umetufundisha. Kwa hiyo ninasisitiza kwamba tuwe na mikakati, yaani huku unatufundisha lakini huku tunaendelea na mikakati ili darasa likiisha tujue tunaanzia wapi. Nikiangalia point kama hiyo ambayo ulisemea ipi, kuna point ulisemea kuhusu makundi makundi, naona Sudani ipo na huko Sri Lanka ipo, so ndo nikawa nasisitiza kwamba na sisi tuendelee jamani kujenga umoja, tuendelee kufahamiana ili tuweze sasa kupata hayo makundi ambayo tunayataka ili tuweze kufikia lengo. Pia nikija kuna ile point ya japo kwa haijaenda direct, lakini kuna namna umetuelezea ile ya kuwateka kisaikolojia, tukaja moja kwa moja kwa madada jamani, warembo hapo chini eh? Tunatakiwa tujitoe, tuingie front, umeona, tufanye mambo, yani tufanye mambo ya kueleweka ili tuweze kulikomboa taifa. Hii point ya kuhusu wanawake kule Sudan ipo direct, lakini huku haipo direct, so lakini tunajua kabisa kwamba sisi wanawake tuna uwezo mkubwa sana wa kutoka front na tukafanya jambo la maana sana. Kwa hiyo nikiangalia hizi pointi nyingine nyingine zinakuwa zinaingiliana ingiliana, so ni vitu ambavyo vimetumika na nchi nyingine na wakapata ukombozi. So na sisi hapa tukizi apply hizo vitu kwetu, lazima tutafikia lengo na tutapata mwafaka wa haya mambo. Kwa hiyo ndio hivyo, asante kaka PFD.
PFD, PFD, samahani kidogo.
Mimi ndo anaongea nani? Okay.
Okay, Abraham, karibu.
Kuna kitu ameongea hapo dada aliyotoka hapo kimenitia moyo sana alichokiongea sasa hivi kuhusu hicho. Sasa nikipata muda nitakuja kufundisha somo la ujasusi, how to use the enemy to get advantage.
Tisha wewe, tisha bana, kama kofi hiyo natisha.
Umeelewana?
Yaani sasa hivyo ndio vitu tulikuwa tunavitafuta, mnaona?
Kuna somo nitaliandaa how to use enemy to get advantage for your success.
Ndio vitu tulikuwa tunavitafuta. Asante sana, asante sana. Sasa wewe bro, andaa somo lako fresh, tutalisubiri kwa hamu na mali sana. Hivyo ndio vitu tulikuwa tunavitafuta ili muone kuna watu walikuja hapo wakatutoa kwenye reli kwenye nini, muangalie technique wanazozitumia. Asante sana bro, asante sana Abraham, asante sana. Haya, tunasubiri kwa hamu sana hilo somo. Tena hilo tutalinani, ukishakuwa tayari utaniambia inbox ili nilipigie kwanza kidogo nani, nilipigie sana kampeni siku moja kabla au siku mbili kabla, ili kidogo yani tuwe nalo makini sana, kwa sababu tunahitaji sana somo la kijasusi. Asante sana. Sasa tuendelee zaidi.
Yani hilo siku samani, hilo siku inatakiwa mtu ana diary kabisa yani, kwa sababu kuna kodi ambazo zitatoka, kwa sababu itabezi mpaka kwenye lugha, itabezi kwenye picha, itabezi mpaka mazungumzo yani, au mpaka kumtumia mwanamke mpaka kupata siri za huyo mtu ambaye anataka kumfanya kitu. Kwa yani hiyo siku mtu aje na diary, kila kitu talipiga kwa ufasaha kabisa.
Asante sana.
Punguza makofi, tisha.
Utakuwa umetisha mno. Asante sana, ni muhimu mwanangu, mnaona yaani, unaona vitu vinavyoenda vinajiseti. Mtakuja kujikuta siku ambayo tutaorganize tarehe Yaani kila mmoja atakuwa hana pingamizi, atakuwa ni moto, atakuwa anasikia moyo unamwambia tu, itabidi tu niingie huku. Ndio vitu kama tunavitaka. Sasa twende zaidi hapo, karibu dada yake.
Jamani, mimi nimekaa mwisho kwa sababu sina cha kuongea. Nilikuwa nataka tu nimshukuru hosti hapo kwa kutugaia darsa. Mungu awabariki. Msiumwe umwe jamani, mje kila siku. Huyu Tracy sijui huyu hosti, tunataka tukuweke ulinzi. Mimi ndo nilikuwa nataka kusema hiyo, ndo maana nimebaki wa mwisho, kwa sababu mimi mwanafunzi mtoro, ikifikaga muda kama hivi darasa likiisha naondokaga kulala. So leo nimekaa hadi mwisho, inabidi nipigiwe hadi kinanda jamani,
Mtishe wasilale.
munipigie hadi kinanda. Alafu wengine nyie mnamtoaga hosti kwenye mudi. Hosti akiwa anatoa darasa hakuna kumsifia, sauti nzuri sijui nini. Jamani, tutawateka huko chini kwenye comment. Muwe na usiku mwema wote.